Mapema mwezi wa tatu mwaka 2021 ndipo serikali ya awamu ya sita iliposhika rasmi kijiti, na miongoni mwa mambo ambayo aliyachukulia kama mpango kazi ama chanzo cha mapato ni pamoja na tozo za miamala ya kifedha. Lengo kubwa hapa, serikali ilidhamiria kila mwananchi ahusike katika maendeleo ya taifa. Azma hiyo ilichukuliwa kwa mtazamo mseto kwa wananchi mbalimbali, na miongoni mwa mambo ambayo yameipelekea serikali kwa mwaka huu wa fedha 2023 2024 kuamua kuzifuta kabisa. Wananchi wamelipokeaje hili?
Serikali imesaidia kwa uzuri zaidi, kwa sababu wateja walikuwa wanalalamika sana, yaani wakija kutoa utakuta mteja anang'ang'ania kutoa kwa lipa kwa simu.
Mtu unashindwa kufanya muamala wako, unaamua sometime unajitosa hata kwa mguu, unashindwa kufanya muamala ni kwenye simu kwa sababu tozo ilikuwa ni kubwa. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi watu tumerudi kwenye marejesho yetu kwa akiba zetu tunaziweka kwenye simu.
Tumetoa hiyo tozo, lakini pia kwa sababu agizo lilikuwa ni kuanzia tarehe 1, kwa hiyo wateja watarudishiwa ile miamala waliokuwa wamekatwa tozo kwa tarehe 1 na tarehe 2. Tozo ilivyokuja ilituathiri sana sisi kama industry ya mobile money. Kama Tigo tulipata challenge kubwa sana kwa sababu wateja waliacha kutumia Tigo Pesa, waliacha kufanya miamala ya simu. Kwa kweli transactions zilishuka sana na wateja walipungua. Tulifikia pointi tulipunguza miamala mpaka asilimia 40 ya miamala ilikuwa haipo.
Tozo zimeshatoka kwenye baadhi ya kampuni kama Tigo na Airtel, M-Pesa na HaloPesa bado hazijatoka. Kwenye saa 9 ndo tumeanza kuona mabadiliko hayo.
Waliwahi kunena Waswahili kwamba baniani mbaya lakini kiatu chake dawa. Wakati kundi hilo la wananchi wakifurahi kuondoshwa kwa tozo za miamala, lipo kundi la watu ambao wao wamenufaika moja kwa moja. Kwa mfano, hapa ni kata ya Chang'ombe, kata yenye watu zaidi ya 39,000. Hawakuwahi kamwe kumiliki kituo cha afya, lakini kupitia fedha hizo zaidi ya shilingi milioni 500 zilizotokana na miamala ya simu zimewezesha kupatikana kwa kituo hiki cha afya.
Tulipokuwa tunaanza tumeona watoto wengi walikuwa wengine hawahudhurii kliniki kwa sababu labda ya umbali na vingine, lakini sasa hivi wengi wanahudhuria, huduma zinaendelea kuboreshwa.
Nafurahi sana kwa sababu tozo sisi tunaotoa wananchi zimesaidia kuwepo kwa kituo hichi ambapo tunapata matibabu.
Ugumu ilikuwa unakuta unaamka asubuhi utoke hapo nyumbani mpaka uende kule Chamwino ni umbali mrefu, unashindwa kufanya mambo yako kwa urahisi, lakini kwa hapa unatoka tu hapo muda wote unaweza ukaja.
Naweza sema hizo ni chungu na tamu ya fedha hizi zitokanazo na miamala ya simu ambazo ziliasisiwa mwaka 2021 na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan. Fedha hizi mpaka sasa zimeinufaisha jamii katika huduma mbalimbali, ikiwemo zaidi ya shilingi bilioni 117 zimetumika katika ujenzi wa vituo vya afya nchini, huku zaidi ya shilingi bilioni 221 zikitumika kuwanufaisha wanafunzi wa elimu ya juu katika mikopo na bilioni 13.5 zikitumika katika ujenzi wa barabara za vijijini. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.